Za WhatsApp zao wakiwa wamefiwa, utakuta wameandika rest in peace, pumzika kwa amani. Na Biblia inasema wanaokufa wamekufa, hakuna cha kupumzika. Kwa nini jamani? Unajua maandiko, wanaongea na marehemu. Mjomba, tulikupenda lakini angalia umekufa, sitakusahau. Anaongea na marehemu. Muulize jirani yako, umewahi kufanya hivyo? Njia za kupotea. Na ngoja nikwambie hiki kitu ni serious mpaka kwa Waadventista wa Sabato. Anapofiwa na mtu wa karibu, anamuweka kwenye status ya WhatsApp yake na anaanza kuongea naye, na yule marehemu alishazikwa. Unajua ulinisomesha, nikakuahidi nitakununulia gari, angalia sasa umelala. Mjomba ninalia, mjomba yuko kaburini, hawezi kukusikia. Mwapotea maana hamjui nini jamani?
Maandiko.
Na maandiko yako wazi. Halafu namba 2 anasema wala uweza wa Mungu hatuujui, ndio maana tunapotea. Nguvu ya Mungu inayofanya kazi hatuijui. Kwa hiyo hizo ni njia za kupotea. Sasa sikiliza, hatua ya kwanza ya kupotea, na unaweza ukajipima ili nikimaliza hapo utakuwa umeshajua kwamba umeanza kupotea au unaelekea kabisa mwisho wa kupotea. Hatua ya kwanza ya kupotea ni kutilia mashaka neno la Mungu. Kwenye maisha ya Mkristo ambaye amechagua kabisa kumtii Bwana, unapoona katika maandiko matakatifu unatilia mashaka baadhi ya maandiko, yawe ni maandiko ya roho ya unabii, yawe ni maandiko ya Biblia takatifu, ukatilia mashaka neno la Bwana, hiyo ni dalili ya kwanza ya kupotea. Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani iwe kimo chakula. Na ukaona kwenye maisha yako badala ya kuleta zaka kamili ghalani unaleta zaka nusu ghalani. Tuna Wakristo wengi wanafanya hivi vituko kule kwetu Tanzania, si Kenya. Anapata shilingi 1000, halafu zaka ilipaswa kuwa shilingi 1000 na sadaka 1000 na kuendelea. Badala ya kuleta hicho kiasi analeta zaka peke yake. Sijajua Pastor Kiraka kama na huku nako mna watu wanatoa zaka peke yake. Hizo ni dalili za kupotea, maana wana mashaka na neno la Bwana. Baada ya makambi haya mwambie Bwana nisaidie nisipotee. Sikiliza Biblia inavyosema. Kitabu kile cha, tutembee kwa haraka kidogo. Hesabu sura ya 23 mstari wa 19. Hesabu 23 mstari wa 19, Biblia inasemaje? Anasema Hesabu 23:19.
Inasema Mungu si mtu.
Inasema Sasa usome kwa Kiswahili, maana hicho si Kiingereza. Haya, tuanze sasa.
Inasema Mungu si mtu asema uongo,
Wow, sasa umekuwa Mswahili. Mungu si mtu aseme uongo,
wala si mwanadamu ajute.
Halafu
iwapo amesema atalitenda.
Asante rafiki, pumzika kwa amani. Unajua, ngoja niwaambie, mimi nawatia moyo wale mnaoandika pumzika kwa amani kwa waliokufa. Anayepaswa kuambiwa pumzika kwa amani ni aliye hai. Mimi nikiagana na mke wangu usiku tukiongea, huwa tunaambizana hivyo, rest in peace my dear, rest in peace my dear, tunalala. Unamwambia rest in peace aliyekufa. Kwa hiyo unamwambia, sikiliza sasa nikusaidie kusoma mahali hapa. Anasema hivi, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Mungu si mtu aseme uongo. Acha kuweka mashaka kwa neno la Mungu. Wana makambi mlioko mahali hapa, neno la Mungu likisema litatimia. Amesema siku 7, funga biashara yako, funga kazi zako, tulia miguuni pa Bwana, usiweke mashaka. Nataka nifanye agano na ninyi wale mliokuwepo mahali hapa kwenye makambi, maana sina muda wa kueleza sana. Wangapi wanamwambia Bwana, kambi la mwakani nitaacha kazi zangu nitulie chini ya miguu yako, na Bwana nisaidie. Nyosha mkono wako. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hatua ya pili ya kupotea. Hatua ya pili ya kupotea ni kuendekeza uzembe na kutokujali mambo ya Mungu. Samueli ya kwanza, msomaji, sura ya 2 na ule mstari wa 2. Kuendekeza uzembe na kutokujali mambo ya Mungu. Samueli ya kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Niangalie mahali hapa.
Mmoja.
Sole utasoma baadaye. Samueli ya kwanza 2:12. Utajuaje kwamba wewe unaendekeza uzembe na kutokujali? Niongee na kwaya zilizoko hapa. Hebu waimbaji nyosheni mkono. Nyosheni mkono. Ninalirudia ili kwa faida ya wale ambao hamkuwepo. Si nimesema waimbaji wanyoshe mkono? Waimbaji. Sikiliza. Mara ngapi mmekubaliana kwamba tutafanya zoezi la kwaya saa 8? Halafu huwa mnakuja saa 8?
Saa 11.
Uzembe na kutokujali mambo ya Bwana. Angalia wafanyakazi tulio kazini. Kamche mwalimu. Ni rahisi sana mfanyakazi kuripoti kazini saa 2 kamili, lakini kanisani mimi nimekuwa na wafanyakazi wengi mahali nilipokuwa ninachunga, akiwa anafanya kazi zake yuko makini sana. Angalia hata ripoti, taarifa za robo, taarifa za mwezi, akiandika ni kama mtu asiyejua kusoma, maana ni mambo ya Mungu. Lakini mambo ya kazini, akiambiwa kuandika proposal, anaandika kwa weledi, anaandika kwa nguvu zote, anaandika kwa uwezo wa hali ya juu, lakini mambo ya kanisa hatujali, kupuuzia mambo matakatifu. Sasa soma nami Samueli ya kwanza 2:12, anasemaje rafiki?
Inasema, basi hawa wana wa Eli walikuwa wasiofaa kitu.
Aha. Tafadhali rafiki. Ngoja, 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 usifukie. Ngoja, usifukie.
Narudia.
Haya.
Basi hawa wana wa Eli walikuwa
Afadhali. Ehe. Yuko wapi anayesoma? Okay. Ehe.
Ndio mimi.
Hao wana wa Eli walikuwa watu Wasiofaa kitu.
wasiofaa kitu.
Kwa nini?
Hawakumjali Bwana.
Hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani
wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu.
Ilivyokuwa kwa watu. Mnisikilize kanisa, hata kama ungeishia mahali hapo. Sikiliza. Nimesema mimi nitawaambia ukweli, na vile leo tunahitimisha, nataka niseme machache tu madogo, lakini ya uhakika sana. Sikiliza. Hawa wana wa Eli tabia yao kilichofanya hata wakafa siku moja, na baba yao akashangaa kuona wamekufa siku moja, na neno likatamkwa Ikabodi, maana yake utukufu umefanya nini jamani? Umetoweka. Ni nini kiliwafanya wafe? Walizoea mahali patakatifu, wakazoea, wakaacha kujali mambo ya Bwana. Wakiwa hekaluni wanapiga story, wanapiga story. Taratibu walianza hivyo hivyo, wako hekaluni wanapiga story, baadaye wakaanza kuzini hekaluni kabisa, kanisani. Wanajiandaa kuja kuhubiri hapa, wanaenda kwenye chumba cha maandalio, wanafanya zinaa na mashemasi, ndipo wanakuja. Usikute hata leo mashemasi mlioshika vyombo vyetu jana mlitoka kwenye zinaa. Usikute hata mashemasi mliokusanya zaka, wengine usiku mlikuwa mnaruka. Walizoea, wakaona kabisa mambo ya Mungu ni ya kawaida. Na ninamshukuru Bwana wa neema ambaye ameleta maisha, ameleta kifo cha Kristo. Kama isingekuwa hivyo tungekuwa tunakufa sana. Maana kuna waimbaji wanakuja hapa wanaimba, na jana vilikuwa vinazini na vinaimba tu, na wala havina wasiwasi. Kingine jana kilikuwa kinapigana na jirani, vinatukana, na hapa kinaimba na wala hakuna shida. Na mwingine jana mpaka sabato inaingia alikuwa dukani, lakini hapa anatuimbia habari za mnyama. Mlango wa rehema utakapofungwa, na jana duka lake amefunga saa 2 usiku. Mwambie jirani yako sio wewe. Kutokujali mambo ya Mungu. Unajua tunakufa kizembe. Ngoja niwaambie wasabato wenzangu. Mnaona huu umati uliokaa hapa, haya mamia kama si maelfu ya watu hawa. Tunatamani kuingia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini sikiliza, roho ya unabii nasema Mama White alionyeshwa yaliyowafanya Wakristo wengi wasiingie mbinguni sio yale makubwa, ulevi na nini, ni yale walioyaona ni madogo na wakayadharau. Siku ya Sabato, kwa sababu ni makambi, magunia yanaingizwa na Sabato imeshaanza. Siku ya Sabato kwa sababu ni mkutano, na nimependa jana pastor ameizungumzia, tunanunua na Sabato imeanza. Nilikuwa kwenye kambi mahali fulani, not kwenye kambi, juma la uamsho. Siku ya Sabato tukaenda kupata chakula kwa mshiriki. Tukifika pale tukasubiri chakula hakitoki, tukasubiri hakitoki. Baadaye chakula kikaletwa, wali na maharage. Baadaye ndipo tukaona kwa mbali kuna katoto kanakula makande. Huku makande mnahitaji Githeri.
hivyo hivyo.
Tukaona kwa mbali kuna katoto kanakula makande. Pastor na mimi tukamwambia mwenye nyumba, hatutakula wali na sisi tunataka makande. Alipoyaleta mke wake alileta analia, anasema wachungaji, kumbe na ninyi mnakula makande. Mimi nimeenda kununua mchele siku ya Sabato nikijua hamtakula makande ili kutunza heshima ya wachungaji. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Hivi mnajua hata sisi wachungaji tuna struggle kwenda mbinguni? Na kuna wakati mara nyingi tunafanya mambo hayo tunaona ni madogo kabisa, tena madogo ya kawaida. Hata baada ya kufunga Sabato tunanyosha nguo, baada ya kufunga Sabato tunapita sokoni tunanunua. Na kwa ninyi rafiki zangu wa Kenya, swala la kununua kwenu si shida. Nimesoma na Wakenya wengi sana, watakatifu wa Bwana, Walioepuka mpaka kula nyama, wanajua matengenezo sana, lakini Ijumaa mkifungua Sabato anapita sokoni kununua. Simple and clear. Hiyo dhambi. Mbona mmetulia kama tuko msibani? Kwani nimewakosea mpaka hapo?
Amna.
Nipungie mkono kama uko pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo mambo madogo madogo, roho ya unabii nasema hatuwezi kupona, ni dalili ya kupotea, kutokujali mambo madogo madogo. Mnaona hapa tungekuwa kwa Katoliki, mnaona hao watoto wasingekuwa wanacheza. Kwa Katoliki hatufanyagi hivyo. Halafu eti tunasimama hapa ndio tunawapiga jembe, mnyama mnyama, pembe ndogo iliyochomoka itachomoka na wewe. Itachomoka na wewe. Maana hawajafundishwa kutulia, na hayo wanaoyafanya ni yale wanaoyafanya nyumbani. Maana hata tukifanya ibada tuna mute tu video kwenye skrini, hatuzimi, tunasema tu mute, tutaendelea baadaye, wala hakuna shida. Ni heri hawa ni watoto hawajui wanachokifanya, ila wakubwa wako wanapiga story kwenye makanisa yao, ibada inaendelea na wanapiga story. Hatua ya pili ya kupotea. Hatua ya tatu ya kupotea. Ya tatu ya kupotea. Aha, nitakimbizana na muda nitafika. Hatua ya tatu ya kupotea ni kugusa vitu vitakatifu vilivyozuiliwa na Bwana. Ndugu zangu, hatua ya tatu ya kupotea, ukiona umepata ujasiri wa kugusa mambo matakatifu, waimbaji wageni wenzangu, mkigusa mambo matakatifu na una ujasiri wa kugusa mambo matakatifu, wewe umeshaanza kusaini upotevu. Nikuletee vitakatifu vitatu tu kwa haraka. Namba 1, zaka ni takatifu. Wanaoelewa hilo waseme amina.
Amina.
Namba 2, ndoa ni takatifu. Namba 3, sabato ni takatifu.
Amina.
Na mengine mengi sana. Sasa angalia tunavyoyagusa. Habari ya kula zaka na sadaka tumeizungumza sana, hiyo sitairudia, maana tunajua ukishaona umefungua mlango wa kugusa vitakatifu, umefungua na kingine. Sisi kule tumeanzisha ile cheti cha kulipa zaka. Sijajua huku treasurer kama huku mna hiyo kitu, cheti cha kurudisha zaka. Mtu aliyekula zaka anachukua kile cheti, anaandika niliiba zaka shilingi 10,000, nitaanza kurudisha taratibu taratibu, ana saini, anapeleka kwa mhazini au kwa mkurugenzi wa uwakili. Huku mna hicho kitu?
Hamna.
Sasa ninyi mliokula zaka mnarudisha kwa njia gani? Hamrudishi. Bwana, mnadhani Mungu akupotezea? Na roho ya unabii nasema zaka hailipwi kwa maombi. Zaka inalipwa kwa kurudishwa. Kaa chini, hesabu mambo matakatifu. Na ukiangalia tunatembelea magari ya zaka na sadaka. I say, asante Yesu kunikumbusha hiki. Kuna kitu nataka nikiseme. Kuna wasabato mnaotoa zaka tu mlioko mahali hapa. Sijawaomba mnyoshe mikono. Kama mpo naomba mnisikilize vizuri. Wengi wa Wakristo, mkuu wa kambi, wanaamini kwamba zaka ni takatifu kuliko sadaka. Yaani analeta kwenye boksi zaka tu, na kwenye bahasha kabisa anaandika zaka tu, alafu ile sadaka yake anakula. Nisikilizie habari mbaya iko hivi. Unapokula zaka, wazazi mlioko mahali hapa, labda ukajaribiwa ukachukua pesa ya zaka ukanunua chakula au nguo, laana ya zaka hiyo itakukabili wewe uliyenunua tu. Watoto hawatahusika hata kama watakula. Lakini ukinunua chakula kwa kutumia sadaka ile ya pili, kila atakayekula. Ukanunua gari kwa kutumia sadaka, kila atakayepanda kwenye gari. Ndio maana ngoja niwaambie tu ukweli, mimi hata kama ni kwenye mabasi au magari yoyote nikiingia, kabla sijakaa huwa ninamuomba Bwana, maana sijajua ulinunua kwa kutumia nini. Kila atakayekaa, ukanunua viti vya humo ndani, sofa hutumia sadaka. Kila atakayekaa kwenye kile kiti akitoka natoka na laana, akitoka natoka na laana. Na wengi wamekula sadaka wakiamini zaka ni takatifu kuliko sadaka. Sadaka inaeleza upendo wako kwa Bwana, na unapoacha hivyo, ndio maana laana inakwenda kwa kila kitu, mpaka mbwa atakayekula mifupa ya mboga ulionunua. Halo, ninawasiliana? Hebu nipungie mkono kama tunawasiliana vizuri. Moja ya vitu kitoka kwenye kambi hili, nenda kasaishe kabisa, mwambie Bwana nisaidie, nataka niongoke kwenye kurudisha zaka na sadaka. Ukiona una ujasiri wa kula zaka na sadaka, kuna dhambi ya pili itafunguliwa. Nenda mkawaulize wala zaka walioko mahali hapa. Haishii kwenye zaka, kuna dhambi nyingine itaingia. Kama sio zinaa, basi ndoa itavunjika, ulevi utaingia na kadhalika. Zaka haijawahi kumwacha mtu salama.
Hicho ni kitakatifu cha kwanza. Kitakatifu cha pili ni ndoa, na hicho naomba hata nisizungumzie, maana sasa hivi ndoa haionekani kama ni takatifu. Ndoa imeonekana tu kama sehemu ya mchezo. Watu wako kwenye ndoa na wanazini, wako kwenye ndoa na vijembe vya kutosha, wako kwenye ndoa lakini wanatendeana mabaya kule, mpaka kuna watu wanauana ili watoke kwenye ndoa, maana wamechoka. Ndoa sasa hivi zimekuwa ni mgogoro, mpaka vijana wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Mtu aliingia kwenye ndoa akiwa anang'aa, sasa hivi amefubaa kama anakaliwa kila leo. Ameharibika. Alikuwa ni mwimbaji, sasa hivi hata nyimbo zimepotea. Kwenye ndoa kuna mgogoro hali ya juu, na Biblia inaniambia ndoa zinapaswa kuwa mbingu namna gani jamani? Ndogo. Lakini angalia, na wengine wameenda mbali, baraka za kwenye ndoa wameziona kama laana. Unabarikiwa, unapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wanafuatana. Watano akiingia mnasema tutoe mimba. Na watu wamejaribiwa kutoa mimba, wengine wameachwa, wanaambiwa unazaa kama panya, watoto wamepangana. Ndoa ni takatifu. Vijana mlioko mahali hapa mnisikie, nifanye statement. Ndoa ni takatifu. Kama kuna kitakatifu itakachorani wengi ni kuchezea ndoa kabla ya ndoa. Wako wanaimba na baada ya kuimba wanakwenda wawili kama kumbikumbi, na wala hawana wasiwasi. Na zinaa inaonekana tu ni kitu cha kawaida. Na kama kuna dhambi inayotesa dunia leo ni zinaa. Iko kwenye piki, inakula viongozi, inakula wazee wa kanisa, inakula wachungaji, inakula mashemasi, inakula kila kitu. Kanisa moja kule kwetu juzi, shemasi na mwazini wanaachwa wanahesabu zaka na sadaka, wanahesabu humo kanisani. Wakimaliza kuhesabu zaka na sadaka wanapongezana, wakimaliza kuhesabu zaka na sadaka wanapongezana. Yule shemasi alikuwa ni mjane, huyu mwazini yeye alikuwa ni kijana hata hajaoa. Mara mimba hiyo kwa shemasi. Na hayo ndio yanaendelea kwenye makanisa yetu. Dalili za kupotea, kugusa vitakatifu. Nataka nikuulize mchana wa leo, una kitakatifu gani ambacho kwenye maisha yako umekichezea? Wanaume mlioko mahali hapa, are you sure kwenye ndoa yako uko salama? Wamama mlioko hapa, are you sure kwenye ndoa yako uko salama? Na kitakatifu cha tatu nimekwambia ni Sabato. Hiyo naomba nisisemee sana, maana imeshakuwa ni mgogoro, utunzaji wa Sabato. Na Biblia inasema kipimo cha wale watakatifu watakaoingia mbinguni ni Sabato. Sasa sikiliza, kuna aina tatu za watunzaji wa Sabato. Nipite tu haraka haraka hapo kwa wale mnaoandika, na hii si hubiri, ninafanya kama lecture. Kuna aina tatu za watunzaji wa Sabato. Namba moja, kuna wanaotunza Sabato kwa mtazamo wa upapa. Yaani wako kanisani lakini ni wafuasi wa papa na hawaelewi. Lesoni wanayo, Biblia wanayo na vitabu vya nabii wanavyo, lakini ni wafuasi wa papa 100%. Na wakati ule dhiki kuu itakapotangazwa wataondoka kanisani, watamfuata kiongozi wao. Aina ya kwanza watunza Sabato. Utunzaji wa Sabato kwa njia ya upapa ni namna gani? Upapa unatangaza hivi, si lazima uabudu siku nzima, waweza kuabudu masaa machache, baada ya hapo ukaendelea na majukumu yako. Hawa ni wale wa Sabato wanaokuja kanisani, wanakaa kanisani asubuhi, saa 6 wakiondoka wamepotea moja kwa moja. Huku kwenu hawako, na wapa habari za kule kwetu. Hapana, hawapo. Wanakuja asubuhi na wanasali asubuhi, saa 8 wanakaa kwenye televisheni, watakwambia nilikuwa naangalia Hope Channel, nilikuwa kwenye Hope Channel na naabudu kwa njia ya Hope Channel. Let me make this clear. Na mnaweza mkapotea na Hope Channel yenu. You know why? Mguse jirani yako mwambie hebu tulia kidogo, tunaelekea mwishoni. Sikiliza. You know why? Sikiliza nikwambie kitu. Wale mliowahi kuangalia Hope Channel, ulishawahi kukaa nyumbani unasali kwenye Hope Channel, unasikiliza kabisa ibada, baadaye ukasikia chuo kikuu cha Arusha kinawatangazia nafasi za masomo, ada zetu ni nafuu. Mlishasikia hivyo vituko? Ni biashara, sio biashara? Unapotea na Hope Channel. Watu wanadhani wanafanya ibada kwa sababu Hope Channel ni ya kanisa. Na wengine nafuu hao wanaokaa kwa Hope Channel, wengine wanaenda wanakaa kuangalia mpira siku ya Sabato na mchana warudi kwenye Bible study. Aina ya pili wanaoabudu kanisani, aina ya pili ya Sabato ni wale wanaoabudu kanisani kwa mtazamo wa kipagani, paganism. Sasa nisikie vizuri, mtazamo wa kipagani ukoje? Hawa ni wale ambao wanaheshima sana wakiwa kanisani, wakitoka nje ya malango ya kanisa ni wapagani 100%. Ukiwakuta kanisani, karibu mpendwa, Mimi ndo shemasi wa leo, karibu hapa kuna kiti kizuri. Anafuta kabisa na vumbi, kaa mama, uwe na amani. Mkute anadai deni mtaani. Watu wanaomwabudu Bwana kwa mtazamo wa kipagani, wakiwa kanisani wana kauli za kanisani na wana kauli za nje. Kanisani wakiwa wanaimba kama wadogo zake na malaika, uje Yesu, wakute wanaimba bongo flava, hawana shida, piga nyimbo za kidunia. Nilikuwa nasafiri kwenye gari siku moja nikienda kule chuoni Uganda, nikakaa na mwanamume mmoja hapa, kijana ameweka hizi earphone. Hizi earphone zimewafanya watu kwa viziwi, zimeharibu mpaka ngoma za masikio. Ameweka, linatikisa tu kichwa kama lirobot. Lipo tu hapo. Sasa mimi nina kitabu ninasoma hapo kwenye simu yangu. Nikapata kakoteshe kazuri, nikambonyeza rafiki yangu, nikamwambia rafiki, hebu sikia kuna kakitu hapa. Akasema ni nini? Nikamwambia ase kuna maandiko mazuri hapa. Oya, unajua unazingua mwanangu. Nikamwambia sawa. Tukaendelea mbele kidogo, tukaendelea mbele kidogo. Tumefika mbele, ni roho ikaniuma tena, nikamgusa. Ase, hebu soma mahali hapa. Hatufahamiani, hebu soma mahali hapa. Akaangalia, oya, vipi mbona uelewi? Nikawa mpole. Sasa angalia cha ajabu. Tukaenda mpaka Kampala. Nikishuka kwenye gari naye anashuka. Teksi ninayopanda naye anapanda. Ninakwenda, ninaposhuka chuoni naye anashuka. Kumbe ni mchungaji naye ameenda kusoma uchungaji. Hauwezi kuelewa. Kwani nyinyi mnatucheka tu, sio sisi tu. Ninyi tukiwaangalia hapa mnaonekana kisabato. Tukutane hapo Silali kesho. Watu wamebadilika, wamepiga hereni zao, wamepiga rasta. Pastor Keraka kukusalimia mpaka atikisa hivi ndipo namuona. Lakini hapa wamefumua, wamefunga vilemba, hawana wasiwasi. Nilikuwa kwenye makambi fulani, nikajaribiwa mpaka mmoja nikampelekea kitabu kwamba ni mgeni karibu, amechapa cheni na hereni karibu. Anasema mimi ni mshiriki wa hapa. Kule kwetu nimehamia mtaa mmoja, bado ni mgeni, nikiwa kwenye daradara. Unajua kule daradara huwa zinajaza sana. Natembea hivi kwenye daradara, nimesimama, kabinti kamoja kakanipisha kiti, kakaniambia samahani, kaa mahali hapa. Nikakapenda kweli, nikasema wewe binti una nidhamu, unanipisha na hata haunijui, Mungu akubariki. Kakanicheka, akaniambia pastor, mimi sikujui, mimi ni mshiriki wako. Unajua kalikuwaje? Kamevaa suruali hapa, mapaja yako nje, yamechanika kote. Akasema pastor, mimi ni mshiriki wako. Unajua ni nini? Ukitaka kujua tabia za washiriki, angalia mchungaji wao. Kwa hiyo tofasiri yake kwamba yule alivyo ndivyo na niliumia sana, nikasema ni heri nisingemuuliza. Wanaoabudu kwa mtazamo wa upagani na watia moyo wananyamaraga, kwa sababu ninawapenda katika jina la Bwana. Wakristo mlivyo siku ya kanisa, tembeeni hivyo hata siku zisizokuwa za kanisa. Watu wajue kwamba ninyi ni watu wa Mungu. Imani yenu itangazwe kila kona, maneno yenu yasimame yakikolea utakatifu kwa jina la Bwana. Sio hapa ni mpole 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 mpole, lakini ukifika kule mtaani, hawa hawa ndio wanakaripia waume zao. Wababa hapo wamekaa na suti zao, wala hawana wasiwasi na tai zao, ila wakifika kule nyumbani ndio wanapiga wake zao. Akiombwa hela ya matumizi ndio wanaunguruma. Mnakula kula tu hela mnazimaliza. Wamemaliza nani? Si wamekula na watoto wako? Wewe mbona ulimzalisha? Unajua mimi nimetoa jana shilingi 20,000, sasa imeisha, mtakula mavi, watakula. Wewe ulimzalisha, alikuja kwako na watoto. Wanaume hebu mnipungie mkono. Kwani mmebaki wanawake? Hebu wanaume mnipungie mkono. Wanaume wabahili wa namna hiyo kwenye kambi hili, Bwana wasaidie mpone. Tunajifanya Wakristo. Na ngoja niwaambie, mbaya zaidi iko hivi. Naongea openly maana leo tunafunga makambi. Mbaya zaidi iko hivi. Tuna wanaume wazuri kutoa kanisani, lakini kutoa kwa ajili ya familia zao ni mabahili, haujawahi kuona. Anataka aonekane kanisani amefanya vizuri. Wakisema jamani kuna mhitaji nitamjengea. Jamani kuna mtu anahitaji nitamnunulia. Mume wake akija, mume wangu nimekosa hiki, tumia vizuri hela. Aya. Hao ni wanaume wa Tanzania, sio wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Si wa Kenya. Si wa Kenya. Unajua niwaambie kitu. Hii naisema kutoka moyoni. Hakuna kitu kinaniuma kama wanaume wanaotelekeza familia zao bila kuzihudumia. Huwa ninaumia sana moyoni. Geuka nyumbani kwako uone watoto wako wanavyokutegemea. Wewe ndiye baba, na wengine mmezama ndani zaidi, baada ya kuhudumia watoto wenu mnahudumia vibaka, malaya.
Ambao hawapatii chochote. Mama anashinda na watoto wako, mama anahangaika na watoto wako, anawalea, anawalisha, anawanywesha. Wewe uko na malaya, malaya akiomba fedha unatuma, lakini mke wako. Kuna wamama wako hapa mpaka wanatia huruma, wajipaka vimafuta vya 150, vimafuta mgando, akichomoka na ng'aa kama kitumbua kimetoka kwenye mafuta. Lakini malaya wanapoda. Malaya wamejaa poda. Alafu na ninyi wa Sabato sijajua tangu mliposoma kujipamba kwenu kusio kwa kufanya nini na nini, ndio sasa mnatoka mmeng'aa. Ai, hata poda ya 100. Ai. Unajua Sabato sometimes mnakera eh. Ai, yani nyinyi ndio mmeelewa sana dini mkapindukia. Kwamba umeielewa Biblia kuliko wachungaji kabisa. Mama anatokeza meng'aa. Mpaka unasema ni andazi au ni uso. Wanaume nendeni mkatoe mahitaji kwa wake zenu. Katoeni kabisa mahitaji. Aina ya tatu ya watunza Sabato, ya kwanza nimesema ni wanaotunza Sabato kwa njia ya upapa, ya pili kwa njia ya upagani, aina ya tatu ni wale wanaotunza Sabato kwa maagizo ya Bwana. Hawa ni wasabato wa siku saba, si wasabato wa siku ya saba. Walioelewa hicho Kiswahili na waseme amina. Lugha unayowakuta nayo kanisani ndiyo lugha unayowakuta nayo hata kule mtaani. Maneno yao kanisani ndiyo maneno yako kule mtaani. Ni waungwana kanisani, ni waungwana hata kule mtaani. Wanaonekana hivyo kanisani, wanaonekana hivyo na kule mtaani. Wanamjua Mungu akiwa kanisani, wanamjua hata akiwa mtaani. Nami nawaombea Wananyamaharaga, iweni wa namna hiyo. Hatua ya tatu ya kupotea. Hiyo ni ya tatu, tunaenda ya ngapi? Kumbe mko nami. Hatua ya nne ya kupotea. Hiyo ya tatu utasoma kitabu cha Ezekiel. Si nikisome kwa haraka. Ezekiel sura ya 22 mstari wa 26, Biblia inasema hivi, 22:26. Makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasizitazame sabato zangu, nami nimetiwa unajisi. Wakolosai 2:21. Wakolosai 2:21. Msishike, msionje, msiguse. Maneno hayo tu. Msishike, msionje, msiguse. Maneno hayo tu. Vitakatifu vibaki kwa vitakatifu. Na Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, maana Bwana atawahukumia adhabu wale ambao ni waasherati. Ndoa na iheshimiwe. Namba 4, kwa sababu ya muda wangu, hatua ya 4 ya kupotea. Hatua ya 4 ya kupotea ni kupigana na sauti ya Mungu. Kupingana na sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu huja kwa mwanadamu kwa njia tatu. Kwa wale mnaoandika, njia ya kwanza huja kwa njia ya neno la Mungu, unasoma wewe mwenyewe. Hatua ya pili huja kwa kupitia watumishi wa Mungu. Hatua ya tatu huja kwa njia ya dhamiri. Dhamiri yako inakwambiaje? Sasa kuna wale ambao wanasema wao sio wapinga Kristo. Naomba niiweke hii maana ninaelekea mwishoni. Kuna kitu kinaitwa mpinga Kristo. Mliowahi kusikia mnipungie mkono na mseme amina. Mliowahi kusikia mpinga Kristo? Nyosheni mkono mseme amina. Mpinga Kristo ni nani? Wengi wakisikia mpinga Kristo wanajua ni papa, ni mnyama. Ni kweli, sikatai, ni sehemu ya mpinga Kristo. Lakini mpinga Kristo mwingine yuko ndani ya kanisa. Mshiriki ambaye amekaa kanisani anabagua jumbe za Bwana. Hii ni ngumu kidogo kumeza, lakini ichukue. Akisoma roho ya unabii kamwambia sigara si salama, anasema safi, sitavuta kabisa. Na anaisimamia, anamwambia jamani, sigara sio nzuri. Hiyo hiyo roho ya unabii kamwambia vyakula vya nyama sio vizuri. Ni ushauri tu. Hamjanisikia? Mngenisikia mngeelewa vizuri. Watu wanaochambua maandiko wanataka yale yanayowapendeza. Akisoma hewa safi inafaa kwa mwanadamu. Kunyweni sana maji mengi na hewa safi. Aya, vyakula vya nyama havitakuwa salama siku za mwisho. Mama White alikuwa na shauri tu. Wapinga Kristo kanisani wamejaa.
Na Mama White ananiambia ujumbe unaohusu afya zetu utatakiwa katika zama hizi za siku za mwisho. Lakini angalia wasabato wetu. Ninyi huku nashukuru mmeongoka. Kule Tanzania kuna pepo limeingia. Kwenye makambi kama haya Pastor Keraka, watu wanachinja mpaka ng'ombe 10, 15. Wanakwambia makambi ni sherehe, tunakula, damu zinatiririka. Watu wanajiburudisha kwenye vyakula, wanarudi na dhambi zao. Niwaambie kitu wapendwa, mnaisoma vizuri roho ya nabii, acheni kubagua maandiko. Chukueni yaliyo yote. Indiketa ya mtu anayepotea anachambua maandiko. Sasa nisikilize hapa. Kuna hili fungu. Sasa msomaji, si ulisome hili fungu alafu tumalizie sasa na dakika moja, asante. Hebu soma Mathayo sura 23 mstari ule wa 37, anasemaje? Mathayo 23:37 anasemaje?
37 inasema hivi.
Anasema,
E Yerusalemu, E Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya?
E Yerusalemu, E Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Ehe. Hebu sikiliza, sikiliza Wananyamaraga, hebu nipungieni mkono, tunaelekea mwishoni. Punga mkono kama unasikia. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga, lakini hamkutaka. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, na hii naizungumza kwa uchungu. Makambi tunahudhuria, makambi kila mwaka, makambi kila mwaka, family life, vipindi vya family life tunahudhuria kila mwaka, lakini ni wale wale ambao hatujabadilika. Wamama mko hapa, makambi family life mnahudhuria, mnafundishwa kauli nzuri, mnafundishwa, lakini ni wale wale, hatujabadilika. Na mwaka huu baada ya hapa mtaulizwa kambi la mwaka huu kulikuwa na nini? Ha, ndugu yangu Pastor Bihene, ha, tulibarikiwa, Dr. Ongoa, na mwimbaji maombi. Limekusaidiaje kambi la mwaka huu? Jitafakari mwenyewe. Na wakati fulani ngojeni niwaambie, habari kama hizi Wakristo wengi hamzipendi, mnatamani tu mwambiwe vitu laini halafu mcheke. Hey, hey. Sikiliza, mbinguni hatuingii kwa vichekesho, tunaingia kwa ujumbe unaogusa mioyo yetu.
Amina.
Na hicho ndicho kilichosalia katika maisha yetu. Waingereza wanasema rafiki yako anayekwambia ukweli na ukakuumiza ni mzuri kuliko no. Adui anayekwambia ukweli ukakuumiza ni mzuri kuliko rafiki anayekwambia wako. Unajua mko sawa tu, tuendelee. Yaani kwa mfano eti mkutano wote huu umekuja kusikiliza neno la Mungu, alafu niwaambie tutaenda mbinguni, msiwe na wasiwasi tutafika. Sikilizeni, kama moyoni mwako kuna jumbe bado unazibagua ndani ya kanisa la Bwana, kuna vitabu na vikubali na vingine unavikataa, wewe ni mpinga Kristo. Mwambie Bwana nisaidie kwenye makambi haya. Tumejifunza vitu vingi sana. Bado tuna wasabato wanabugia majani ya chai, tuna wasabato wanavuta sigara, wengine wanakunywa pombe kisirisiri kwenye sherehe zao. Wanaambiwa leo ni sherehe ya wafanyakazi, wakienda wanaweka soda juu ya meza, chini wameweka bia, wameweka vileo, wanakunywa kwa sirisiri. Mama White ameonya miaka mingi sana, vyakula vya nyama havitakuwa rafiki, lakini kuna watu leo bado wanabugia. Mwambie Bwana nisaidie. Ni hivyo tu, wala hakuna shida. Tena vijana, ngoja niwaambie, kama mngeelewa ujumbe wa matengenezo, vijana mlioko hapa, mngeokoka na zinaa. Moja kati ya vitu vinavyowachochea mpaka mnaingia kwenye zinaa ni nyama mnazofukia. Tena wazazi mlioko hapa, mnaowapa nyama za kuku wa kisasa, Bwana watie nguvu. Tunafuga mabroila nyumbani, kuku wa kisasa, litoto hilo linafutuka pa mwili uko upo, lakini kichwani halina chochote, liko tu hapa, halielewi chochote, ndugu zangu. Na ndio maana tunakoelekea, roho ya unabii nasema wako wachache waliosalia watakaoieleza hii kweli, na wenye kuichukua waichukue kwa jina la Bwana. Basi hiyo siwezi kuondoka bila kuisema, maana ujumbe wa matengenezo ni sehemu ya ujumbe wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Sasa kuna watu mpaka wachungaji, even we pastors, anakuambia no, hii ni just ushauri, ushauri no, ushauri wa mkubwa ni agizo. Sema just ushauri. Ndio maana tumekuwa weak.
Tumekuwa weak, weak ministers, hatuna nguvu yoyote ya kusimama, na ndio maana hata pepo naliombea linakugomea, hauna nguvu yoyote, hatuja connect na Mungu wetu wa mbinguni. Na waombea wana Nyamaharaga, simameni katika roho ya unabii. Huo ndio wito wetu, simameni vizuri kabisa. Sikilizeni Bwana anasema nini. Hii ya kupingana na Mungu anakueleza kila wakati. Matukio ya siku za mwisho iko vizuri naeleza, dhiki kuu inakuja iko vizuri naeleza, roho ya unabii, habari ya Testimony for the Church naeleza, vyote viko wazi kabisa mahali hapo. Kama ni utunzaji wa Sabato vinaeleza, hata wale mnaovaa nguo zinazobana, roho ya unabii naeleza mnavyoua viungo vyenu. Sasa ndo vinajifungasha kama vifurushi, kinatembea kimejifungasha, wala kina wasiwasi. By the way, hiyo sio ya kwangu leo, hiyo ilikuwa ya jana. Mungu tu anisaidie, sijui nimesemaje hapo. Mwisho namba 5. Sasa hii isikie, ndio hatua ya mwisho kabisa ya kupotea. Ukitoka hii ya 5, kutosikia hatia ya dhambi. Mnaona hapa tunapohubiri hapa, nitazameni hapa, unapohubiri hapa, hapa kuna aina mbili za watu hapa wanaosikiliza. Aina ya kwanza, kuna wale ambao dhambi yao ikiguswa kiti kinakuwa cha moto, anasema Yesu nisaidie, huyu anayesema ni mimi, hapa ndio habari yangu, Yesu nisaidie, mimi ndiye mwenye dhambi hii. Lakini kuna wale wengine ikiguswa, kwani mimi wa kwanza kuzimu? Huyu pastor naye amalize tuondoke kwanza, saa 7 imeshafika. Ukiona moyoni mwako dhambi inatamkwa na haushituki kabisa kabisa, wale mnaonisikiliza online, ishara ya mtu anayeelekea mwishoni kwa kupotea, alianza hivi, akitenda dhambi moyo wake unaumia, anajuta, anamwambia Bwana nisaidie, sikutarajia kama nitaiba, sikutarajia kama nitazini, sikutarajia kama nitatukana mtu, sikutarajia kama nitapiga mtu, Yesu nisaidie. Lakini ukiona unatenda na unakuwa comfortable, unaelekea kuchukua dhambi ya Yuda. Biblia inasema dhambi yako inaandikwa kwa kalamu ya chuma, hauwezi tena kurudi, uko kwenye point of no return, maana hautaguswa chochote. Ndio wale wanakaa kwenye kambi hapa, wanasikiliza kabisa ujumbe na wanatazama, na wala hawawezi hata kuguswa kwa chochote, na wanatikisa na miguu, na hao hao wamefungwa na hizo dhambi. Hatia imepotea. Moyoni mwako unajisikiaje rafiki uliyekaa hapa? Dhambi yako inapoguswa unajisikiaje? Wengine wana react, wanakasirika, wanasema kwa nini huyu anazungumzia dhambi yangu? Ukiona moyoni mwako dhambi inatajwa na haushituki, umetembea. Unajua Yuda alianzaje? Akienda kuhubiri, akitoa pepo, anakuja anajilipa kwa zaka na sadaka. Anasema si nimefanya kazi ya Mungu, anajilipa. Akakomaa. Dhambi yake ikaandikwa kwa kalamu ya chuma. Ndugu zangu, hakuna atakayepotea bila kupata maonyo. Ngoja nikupe kisa hiki. Nchi moja hapa Afrika, ambayo naomba nisitaje. Wakati wa vita ilipokuwa kali, vita imezidi, kulikuwa na familia moja ya Bwana Emmanuel, alikuwa anaitwa Emmanuel. Alikuwa na watoto wawili na mke wake alikuwa mjamzito. Mtoto wake mmoja alikuwa na miaka 18, 14 sole. Mtoto wake wa pili alikuwa na miaka 2. Alizaa kwa interval sana. Sasa mke wake alikuwa mjamzito. Vita ilipopamba moto, akaambiwa na mkuu wa majeshi, rafiki yangu, kimbia kwenye hiyo nchi, hali imeharibika. Akasema, usinitanie bwana, mimi ni tajiri, hapa hakuna kitacho, mimi nimejenga nyumba ina ulinzi mkubwa. Sawa. Wakamuonya mara ya pili, hama mahali hapa pameharibika. Akaresist, hakukubali. Saa ilipofika majeshi yakamvamia. Sikiliza hiki kisa. Majeshi yalipofika yakamkuta mama. Biblia inasema ole wao wenye mimba na wafanyao nini jamani? Wanyonyeshao siku hiyo. Hiki kisa ndipo nikaelewa wenye mimba maana yake ni hii. Majeshi yalipofika akasema huyu mama mwenye ujauzito hata tusihangaike naye, wa kuhangaika naye ni huyu mwanamume na huyu kijana mkubwa. Na wao walipoona maaskari wameingia, wakaanza kukimbia, mwanamume na yule kijana, wakamsahau na mke wake hapo. Ndio maana niwaambie wanandoa, haya mambo ya kudanganyana, hani niko nawe mpaka mauti. Sikiliza, ni tukiwa salama. Hali ikishachafuka hakuna cha hani. Mimi nawaambia tu ukweli. Ndio maana hata ninyi mlioweka wenzi wenu mioyoni, eleweni kwenye moyo mnamweka mshipa gani. Dokta anaelewa vizuri kwamba kwenye moyo kuna mshipa unaoingiza damu na unaotoa nini? Damu chafu. Sasa kwenye moyo mwenzi wako usimuweke kwenye mshipa unaoingiza damu. Weka kwenye moyo, kwenye mshipa unaotoa damu, ili akizingua atoke na damu chafu na wewe ubaki salama. Hata kama ni mwenzi, weka hapo.
Unamweka kwenye mshipa unaoingiza moyo, akiharibu anakuharibu na wewe. Mwanaume akaanza kukimbia na katoto kake kabisa, ninamalizia. Akakimbia na katoto kijana wake. Wakati wanakimbia, huyu mzee ameshazeeka, umri wake, uwezo wa kukimbia hana. Kijana akakimbia akawaacha wale maaskari. Mbeleni akakuta kuna shimo, akatumbukia. Wale maaskari wakamkamata baba, wakamrudisha kwa mama. Wamama, mimi huwa naamini mbinguni mtakuweko wengi sana wanawake. Mimi ninaamini katika hilo. Wakamrudisha kwa mwanamume, kwa mwanamke. Wakamwambia, mama, mme wako ametusumbua sana. Chukua bunduki, piga mme wako. Wamama wana huruma sometimes. Akamwangalia mme wake, akamwambia maaskari, it is better mniue na mme wangu kuliko kupiga risasi mme wangu. Wakasema, unajifanya unampenda. Wakachukua risasi wakampa mwanamume, piga mke wako. Mwanamume akasema, nikimpiga mtaniacha? Ndio. First wakamwambia, mama, umeona? Umeona? Akamwambia, sikiliza. Sasa sikiliza. Kabla hujaua mke wako tunakuua wewe. Wakaua yule mwanamume. Halafu mama yule mjamzito, sikia kisa kilivyo. Wale maaskari walikuwa na visu kule Tanzania tunaita majambia, sijajua huko yanaitwaje, virefu. Wakachomoa kile kisu. Wakamwambia mama, tulikuonya mara nyingi muhame, hamkuelewa. Sasa ni zamu ya kuvuna kiburi mlichokuwa nacho. Akachukua kile kisu akamwambia, hata hivyo muda wako wa kujifungua umekaribia, tunakufanyia operation ukiwa unaona. Wakachana tumbo la mama bila ganzi, wakanyofoa kile kitoto kidogo. Mama hajakata roho. Wakakatakata vipande kile kitoto kidogo. Wakamwambia mama, sasa kula nyama ya mwanao. Mama analia maumivu ya tumbo, analia kuona. Unajua kwa mwanamke wengine hamwezi kuelewa, lakini kwa mwanamke hakuna kitu cha thamani kwenye maisha yake kama mtoto wake. Hata sisi wanaume msidhani kwamba tunapendwa kuliko watoto. Hilo msidanganywe. Namba moja kwenye maisha ya mwanamke ni mtoto. Ndio maana kama unataka kuamini, wakati mkioana, maji ya moto aliyekuwa anapewa ni wewe, namba moja. Ila baada ya kuzaa, aliyekuwa anaonjeshwa mchuzi jikoni kabla ya kuzaa ni wewe mwanamume. Hani, hebu onja kama chumvi imo. Leo anayeonja mchuzi ni nani? Mtoto. Ndio maana baada ya kuzaa litoto linalala katikati ya baba na mama. Na Biblia inaniambia kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asifanyeje? Sikitenganishe. Ningekuwa nafundisha family life ningewaambia huo nao ni upagani. Mtoto halali katikati ya wanandoa, mtoto analazwa pembeni. Wamama wanasema atadondoka, si adondoke, hiyo ni faida, si mtaji tumebaki, tutaongezea baadaye. That's the truth. Na ninawaambia ukweli. Omba tu Mungu kitabu changu kitoke, utaona haya yote nimeandika humu. Ukiona wanandoa wanaolaza mtoto katikati, au wanandoa wanahitaji maombi. Yaani mimi baba natetemeka, joto linafaidi, litoto limekumbatiwa kabisa kabisa kabisa. Mama akaanza kulia, damu inachuruzika, bado anaumia kwa kile kitoto kichanga. Wakachukua yule mtoto mkubwa wa miaka 2, wakashika miguu hivi, kichwa kikiwa chini, na lile panga wakakata vipande viwili. Mama anaangalia. Mwandishi wa kile kisa anasema yule kijana aliyekimbia aliporudi pale nyumbani akakuta baba yake ubongo umesambaa, wamepiga risasi. Anaona mama yake tumbo limechanwa, anajivuta kama nyoka. Anaona mdogo wake amekatwa vipande viwili na utumbo unatiririka. Anaona kitoto kilichokuwa tumboni kimekatwakatwa kama mafungo ya nyama. Emmanuel wakati analia akasema, ni vile hatukumsikiliza aliyetuonya. Saa ya kupotea kwetu ndio hii. Akamwambia maaskari, nimebaki na nini kwenye maisha yangu? Ikiwa baba ametendewa hivi na mama ametendewa hivi na wadogo zangu wametendewa hivi, nami niko tayari, nitendeni mnavyotaka. Maaskari wakasema, si umeomba we mwenyewe? Ndio. Wakamimina risasi. Niwaambie Wasabato wenzangu, mnajua kuna saa inakuja, haya maonyo yanayotolewa mtayamisi na hamtayaona. Neno la Mungu litakatwa kabisa, mtalisikia duniani. Hakutakuwa na Pastor Bihene wa kuwahubiri.
Hakutakuwa na makambi, serikali zinakwenda kubadilika, mikutano yote itafungwa. Na hapo ndipo wale waliochezea wito watasema, nahitaji Pastor Keraka, nitafutie tena Pastor Bihene aje aongee kuhusu nywele kukoje, kuhusu mavazi kukoje, kuhusu Sabato kukoje. Naye Pastor Keraka atawaambia saa ya neno imeshaisha, neno limeshakatwa, mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, mwenye kuwa mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Wenye pesa waliotunza wataleta makontena ya pesa na kuambia wachungaji, tafadhali pastor, chukua hizi fedha, tufanyie nini pastor? Pastor atawaambia hatuna baraza la kukaa la mipango, ulichelewa. Niambia Wananyamaharaga, mimi sio kichaa, nina akili zangu timamu. Mimi sio malaika, ni mwanadamu. Mimi sio adui yenu, ni rafiki yenu. Ninapoyasema haya, si kwamba ninyi ni waovu sana kupindukia, lakini kilichofichwa mbele yenu ni hiki: mnadhani tuna muda uliobaki wa kuendelea kusikiliza. Sasa kama bado uko hai, nimetangulia kukwambia haujapotea bado, ila upotevu uko hivi, utakapokufa ndipo taarifa yako inafungwa. Maana wafu hawajui neno. Biblia inaniambia tunaishi mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Nataka nifunge kambi hili kwa kukuita wito huu. Unajua kuna watu wanasema pastor ameongelea vitu vingi, lakini si nitabadilika kesho. Do you know your tomorrow? Kuna anayeelewa kesho yake? Kuna anayejua kesho yake? Binti mmoja wakati nikiwa mlezi wa wanafunzi, na hiki kisa nimekisimulia mara nyingi, nikiwa ninafundisha habari ya zinaa, binti mmoja akanisikiliza, akanielewa, akaniambia pastor, niombee. Mimi tangu nimezaliwa, ni binti wa miaka kama 20, akasema tangu nimezaliwa, sikiliza hiki ni kisa cha mwisho tuwafunga, sijawahi kuzini na mwanaume hata siku moja, lakini akaniambia niombee, nina mchumba. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mchumba ni nani? Akasema kwa nini nimekwambia niombee? Mchumba mwenyewe si msabato. Unaona hapoanzia makosa? Wakaendelea na uchumba. Yule kijana alikuwa na fedha, kumbe wazazi wa binti wamefungwa na fedha. Akija anawajengea nyumba, amewanunulia gari, wazazi wa binti wameridhika na vile vitu. Saa ikafika, wazazi na binti yao wako kanisani kwenye maombi, walikuwa ni prayer warriors kama Pastor Keraka Senior, wako wanaomba kanisani na binti yao. Jioni saa 11 akaona ka message kanaingia kwenye simu yake, hello dear, tukutane barabarani. Nika yule mchumba wake akamwambia, sikiliza, niko kanisani kwa maombi, siwezi kutoka. Akamwambia, baada ya kuwatoa kwenye umaskini sasa una jeuri ya kunijibu. Binti akaondoka, akawadanganya wazazi wake, baba na mama, nina kiu ya maji, mfungo wa leo umenibana, naomba nikanywe maji. Wakamwambia, lakini zimebaki masaa machache tu. Akamwambia, no, naomba nikanywe maji. Wakamruhusu. Alipotoka akazima na simu ili wazazi wasimsumbue. Kaingia kwenye gari ya boyfriend wake. Wamekuwa wachumba na hawakuwahi kuzini. Kwenye gari. Kwenye gari akakuta kuna vileo, bia ziko humo na kuna soda. Wakaenda ufukweni mwa bahari, wakala maisha, chips, nyama choma na kadhalika. Huyu anakula nyama choma na soda, huyu kijana anakula nyama choma na pombe. Akalewa, akawa anaendesha gari lake kurudi nyumbani. Hawakufanya uasherati wowote, wamerudi wakiwa salama kabisa. Wakiwa wanaendesha gari, kumbe huyu mwenzake amelewa. Ghafla akavaana na gari nyingine, na binti alijikuta yuko hospitalini Muhimbili pale Tanzania. Akifufuka hivi kutoka kwenye kupoteza fahamu, swali la kwanza nalo wauliza madaktari, nilikuwa na mpenzi wangu George, yuko wapi? Wakamwambia George mlipopata ajali yeye alikufa hapo hapo. Akamwambia jamani. Wakamwambia sikiliza, hata wewe, alikuwa anaitwa Angel, hata wewe Angel hauna hata saa moja mbele utakufa, maana moyo wako umepasuka na hatuna namna ya kukusaidia, na ubongo umechanika, damu imevuja kwa ndani. Kama una maombi ya kuomba, sali sala ya mwisho. Mimi sio daktari, ningeeleza vizuri kilichotokea, sikijui vizuri. Wakasema kama una kitu cha kumwomba Bwana wako, muombe Mungu wa mbinguni. Angel akainama kwa sekunde chache huko kitandani kwake.
Ndipo fahamu zikarudi. Alikuwa na wazazi wake pale kanisani. Akamwambia madaktari, nimekumbuka kitu cha kuomba ni hiki hapa, niitieni wazazi wangu, wanaishi hapa hapa Dar es Salaam, nyumba namba fulani, majina yao ni fulani na fulani, waite waje niungame kabla sijafa. Niwaambie wazee, niliwadanganya kwamba nina kiu ya maji, kumbe nilikuwa naenda kwa boyfriend. Baba na mama waitwe waje haraka. Wale madaktari walipoambiwa majina ya wale wazee na nyumba wanapoishi, wakaanza kutoa machozi. Angel anawaambia, mbona mnalia? Wanamwambia pole Angel. Anambia, mbona mnalia? Fateni wazazi wangu. Angel anasema, waleteni wazazi niungame. Ndipo madaktari wakamwambia, ulipotaja majina ya wazazi wako tukagundua ile gari mliogongana ilikuwa ni ya kwao, na wao walikufa pale pale. Hatia moyoni mwa Angel ilikuwa kubwa sana sana kuliko maumivu ya magonjwa. Akaikumbuka mikono ya baba yake iliyokuwa imeinuliwa inaomba siku ile. Akakumbuka nyimbo alizokuwa naimba mama yake siku ile. Akakumbuka maombi waliokuwa nayaomba siku ile. But it is too late. Wananyamaraga, baada ya haya yote tuliyoyafanya kanisani, tumeimba, tumetoa sadaka, tumehubiri, tumejenga, baada ya hapo hitimisho ni nini? Utapotea au utaokolewa? Hizi hatua tano za kupotea, we uko hatua ya ngapi? Hebu simame.